Mpasua Msonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu. Simba wamenyimwa kombe lao la ubingwa mwaka 2018-2019? Bila shaka, hili ndilo swali ambalo watu wengi wanauliza. Haji Manara alikuwa ameainisha vyema sana ratiba ya Simba kukabidhiwa mwari, alivyoliita taji hilo. Hata hivyo, baada ya mechi yao na Biashara United iliyochezewa Uwanja wa Taifa hii leo, Haji Manara na mwenyekiti wa bodi ya ligi Ndugu Boniface Wambura walitoa sababu za Simba kutoweza kukabidhiwa mwari leo. Kwa upande wa Haji Manara, alisema kuwa hali ya hewa isingeruhusu roadshow kufanyika na hivyo basi wameahirisha mpaka Jumanne. Swali ambalo wengi wamebaki wakiuliza ni moja tu. Je, mvua ikinyesha siku hiyo itakuwaje?
Naomba nisikizeni, naomba nisikizeni, naomba nisikilizeni, naomba nisikizeni. Hali ya hewa, TFF na bodi ya ligi wakasema kwa hali iliyokuwepo leo, wanaomba radhi, hawezi kukabidhi kombe, na kwa sababu basi itakuwa lipite la wazi, isingekuwa vizuri saa hizi tukaona Jumatano asubuhi road show ianzie Kibaha. Tunaomba radhi, kombe tutakabidhiwa Morogoro. Tunaomba radhi, naomba radhi, naomba radhi sana sana.
Mwenyekiti wa bodi ya ligi naye Ndugu Boniface Wambura alisema kuwa mgeni wa heshima hakuweza kufika leo kwa udhuru alioutoa, na hivyo basi akaomba aje wakati Simba SC itakuwa ikicheza mechi yao ya mwisho.
Ya, ni sahihi kwamba tulipanga kuwakabidhi Simba kombe lao la ubingwa kwenye mechi ya leo, lakini tulipata changamoto ya dharura ambayo ameipata mgeni rasmi, kapata dharura ghafla, ameshindwa kutokea hapa na tumeshindwa kuwa na substitute ya mgeni mwingine wa kuifanya kazi hiyo. Kwa hiyo cha kwanza tumekubaliana na mgeni rasmi ataifanya kazi hiyo kwenye mechi ya mwisho ya Simba ambayo itachezwa Morogoro siku ya Jumanne kati ya Mtibwa Sugar na Simba. Na bahati nzuri Simba wenyewe tumewaeleza hiyo hali ya dharura ya mgeni rasmi, wameielewa. Kwa hiyo shughuli yote tutaenda kuimalizia Morogoro Jumanne.
Baada ya kusikiliza sababu zao bwana hawa wawili, unadhani tunafaa kumwamini nani au wote? Mie sijui, unajua wewe. Kuwa huru kutuambia maoni yako hapo penye sehemu ya comments, nasi pamoja na watazamaji wengine tutayasoma na kuyaweka maoni yetu pia. Haya yote ni katika harakati za kuchangia mada haya, kwani mchango ni kuchangizana, ndugu zangu. Kwa habari kemkem zilizohaririwa kwa ustadi na ufundi, bila papara wala payuka payuka, hapa ndipo. Subscribe na ubofya alama ya kengele ili usipitwe na habari kama hizi za michezo, habari murua, habari motomoto, habari zinazochipuka kila siku. Mimi ni Mpasua Msonobari nikiripotia Sasa Africa Productions, Zanzibar Visiwani. Usikose kujiunga, yani kusubscribe katika YouTube channel yangu.